Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea tafsir ya Surat Maryam na katika aya ya 11 tumeona katika sura hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fakharaja ala qaumihi min almihrabi faauha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Hapa baada ya kushapewa amri kwamba alama yako wewe utapokuwa tayari kwamba mama watoto ameshashika mimba, tutakujulisha, na tukikujulisha utoke, utazungumza na watu, utajua kwa njia kwamba utaweza kusema wewe mzima, lakini utashtukia ghafla sauti haitoki. Lakini hata hivyo kamzuia asiweze kusema maneno ya dunia, asiseme yote haya, lakini amdhukuru Mwenyezi Mungu na kumtakasa. Fa kharaja ala qaumi min almihrabi, kaondoka na mahrabi kama tulivyosema ni pahala pa ibada. Na kwa hivyo katoka katika sala zake kule, wa huwa qaimun yusalli fi almihrab awwal pale, hunalika daa Zakaria rabba, alipotoka akaja kusali, Jibril nani malaika akashuka na kumbashiria kwamba utapata mtoto na sasa hivi utoke. Basi ndo akatoka. Fakharaja ala qaumi min almihrab faauha ilayhim, kuarifu watu kwa wahi, bimaana kama tulivyosema, kuwajulisha kwa kisiri, kwa kificho, yani hawezi kusema, lakini iko ishara chungu zima za kuonesha kwamba msabihu Mwenyezi Mungu, mtukuzeni, msifuni, ansabihu bukratan wa ashiya, asubuhi kwa jioni umtakase. Hii dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kufanya jambo lote, na Mwenyezi Mungu anakubashiria jambo uliloliomba kwa tabu na shida, na kila siku unaomba, hujachoka kuomba, atapotaka kukupa anakupa zaidi kuliko ulichokiomba. Kwa hivyo hii bushra ya mwanzo kwamba ya Zakaria, inna nubashiruka bighulamin, tena tunakubashiria na mpe jina hivyo ismuhu Yahya, na jina hili for the first time hakuna yote aliyepewa kabla yake, na utapojua, utapokuwa tayari utaeleza haya mambo kwamba anabashiriwa atapata mtoto na atoke na wahimize watu wake, wafuasi wake, mkaeni mumtakase Mwenyezi Mungu, mshukuruni, msifuni. Haya yote haya kwa jambo kubwa alilotuletea Mwenyezi Mungu kwa maslaha yetu sote, kwamba tuwe tunapata mwongozi wa kutuongoza katika yale anayotaka Mwenyezi Mungu tuyatende, na hili ni kubwa. Kupata nini? Yarithuni warithi min ali Yaqub, arithi hii kazi yetu ya utume na kulingania watu na kuongoza watu ili wapate kheri ya dunia na akhera. Kwa hivyo hapa baada ya aya hii ya 11 akatoka na kuarifu. Hebu niambie, siku atapokuja kuzaa kuna mtu atasema neno? Atasema neno kwa ubaya? Kwa sababu kuchini nakuja Yahya namna gani? Na Bibi Maryam alipokuja na mtoto akaambiwa ametoka wapi hapa? La haja ya babako mtu mwovu wala mamako haja hasharati, vipi unatuletea mtoto? Tutakuja kuunganisha hapa tupate kuona makusudio kwa hikma za Mwenyezi Mungu kuleta kisa cha Zakaria, na kwa nini kimekuja Zakaria kwanza, isije kisa cha Maryam na kumzaa Isa ambayo inafuatia kisa. Hani katika mambo ambayo ya kuzingatia hii Surat Maryam ielezee kwanza habari ya Maryam, alafu ije ya Zakaria. Kuna mahusiano makubwa hapa baina ya yaliyotokea kwa Zakaria kwa kupata mtoto Yahya na kwa Bi Maryam. Kwanza tusome, imekuja hapa ya Yahya, aya inafuatia ya Yahya khudh alkitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiya. Ya Yahya, ewe Yahya, khudh alkitab, unasoma khudhi alkitaba biquwa, kishike kitabu kwa nguvu. Wa atainahu, na tukampa, tulimpa nini? Alhukma, Alhukma anasema hikma, na alhukma wengine anasema utume, anubuwa fi aqwal fi hata moja anasema alhukma, kila ukiwa na hukma lakini hikma, kila ukiwa na hukma na ni hikma. Wa atainahu alhukma sabia, na tumempa ikiwa hukum, ikiwa hikma, yani aje kuwa mtume na kiongozi wa watu kwamba anaweza kuhukumu yeye jambo. Wa atainahu alhukma sabia, angali mtoto bado. Wa hanana min ladunna, na tukampa huruma min ladunna, kutoka kwetu. Wa zakatan, na utakaso. Wa kana taqiya, na akawa mcha Mungu. Nasoma mbio mbio alafu tarejea. Wa barran biwalidayhi, na akawa mwema kwa wazazi wake. Walam yakun jabbaran asiya, wala kuwa jabari mwenye kuasi. Alafu inakuja wasalamun alayhi, na amani, na amani iwe juu yake. Yauma wulida, ile siku ya kuzaliwa. Wa yauma yamutu, na siku ya kufa. Wa yauma yub'athu hayya, na siku ya kufufuliwa. Tayib, hapa baada ya kwamba mzee Zakaria ametoka na hali hawezi kusema, kwa ishara tu, kwa ramzi, kuwafahamisha watu, jamani, tuombeni dua asubuhi kwa jioni mfululizo, tuhuishe siku yetu kwa dua, na usiku kila mmoja anahuisha kwa upande wake nyumbani. Halafu kisa ghafla kikasita, inakuja ya Yahya. Tukitizama hapa wito huu ya Yahya, ewe Yahya, kampea linganisha na kule mwanzo ya Zakaria, maneno yanatoka kwa Allah kwenda kwa kiumbe chake, ya Zakaria inna nubashiruka. Ikiwa kule kasema malaika au kasema mwenyewe Mwenyezi Mungu direct kwa wahi itakavyokuwa, lakini maneno yanatoka kwa mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwita ya Zakaria, na hapa sasa hivi anamuita mwana ya Yahya. Tizama vyeo vya hawa wawili waliopewa huku, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin, na hapa inakuja ya Yahya, nasaha za Mwenyezi Mungu. Ya Yahya khudhi lkitaba biquwa, shikamana na kitabu kwa nguvu. Ya Yahya khudhi lkitaba biquwa. Mtazame kwamba baina ya aya iliyopita ametoka na kishabashiriwa na nini ufanye, uambie watu wako kwa kuomba dua. Kwa hiyo furaha yake sasa, nataka watu wote washiriki katika nini? Katika kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumsifu. Jamani, mtoto anakuja kwa rehema za Mwenyezi Mungu, yeye mtume. Kuna watu wataweza kusema tudanganya, kizee kitakuwaje? Asbabu za kidunia zinakaa pembeni. Anapoingia katika utume wake yule mtume anajua kwamba anazungumza mambo khariqun lilada, yale yasiokuwa ya kidesturi, kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kumfanyia kinyume chake ili kuonyesha utume wake, akampa miujiza kadhaa. Kwa hiyo wamepokea watu wake kwamba kweli nawasubiri kwa hamu wote kwa pamoja, atakuja kizazi. Kamjalia tasa aweze kuzaa na yeye mtu mzima akaweza kunini, kuweza kupata mtoto. Kisa cha kwamba dakika hiyo anaambia watu na watu wameshajua sasa, ameshaitoa ilani, watu wote wakajua, ika habari ishaenea. Fikiria kutoka dakika ile mpaka ile mimba inaleta natija yake, yule bibi anazaa, na baada ya kushakuzaa mtoto yule anacheza, anakuwa mdogo, ananyonyeshwa, anaanza kwenda, anaanza mtoto yule, mpaka inafika wakati kipande hichi chote baina mimba na kuzaliwa na kulelewa na kunina, yote haya moja kwa moja hayajaja. Fikiria mwenyewe aliokuja baina hapa na ya Yahya, moja kwa moja umekuwa tayari wakati wa kupewa ujumbe na Mwenyezi Mungu ya Yahya. Kwa hivyo kipande cha miaka imepita hapa baina aya hii na aya iliyokuja yani ya 12. Ya Yahya, ewe Yahya, khudhi lkitaba biquwa, chukueni kitabu ikichukue kitabu kikamate, shikamana na kitabu. Ewe Yahya, kishike kitabu kwa nguvu. Na maana yake nini?
Kama mmoja anasema nikikaa nikitaamal nini kusudio la khudh alkitaba biquwa, anasema shekhe huyu, lau akhadhna kitab Allah, yani Qur'ani, anasema tukikamata biquwa kweli, kwa ihsas zetu zote na kwa shuuru zetu, kwa fikra zetu na ufahamu wetu na makusudio yetu na utekelezaji wetu na mapenzi yetu na imani yetu na ikhlasi yetu, kama tutachukua kweli, basi ulimwengu ungekuwa tofauti na ulimwengu uliokuwa. Lataghayarat umur kathira fi hadhihi dunya, mambo mengi yangelibadilika fi hadhihi alhayat, katika maisha haya. Lakini dharau tu zimekuwa nyingi kuhusu yale yaliokuja nayo mtume wetu katika Qur'ani, kwa sababu Qur'ani kuna kila kitu ndani yake, imekusanya kila kisa, imekusanya kila kitu ya jambo ambalo tunahitajia katika maisha yetu. Kwa hivyo khudhi kitaba biquwa, anaambiwa nini? Kwamba wewe kikamata kitabu hichi, na kitabu chenyewe hakukuwa na kitabu ile Taurat, ni Taurat ilikuja hapa, na Taurat hii likaendelea. Baada yake akaja kazaliwa nani? Isa. Baada ya Yahya anafundisha aliyokuwa katika Taurat na wengine anamfunulia mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kishakuwa ni mtume. Na kwa hivyo yale yaliyofunuliwa yeye na yaliokuwa katika Taurat, na akaja Isa alayhi salam na kitabu kilichokuwa Taurat, alafu akapewa na yeye chake Injili. Kwa hivyo wakati wa Isa anapoambiwa yeye khudhi kitaba biquwa, inakuwa kwa zote mbili, kwa sababu aliposema katika aya surati Saf, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila, kumbuka pale aliposema Isa ibn Maryam, ewe bani Israili, enyi bani Israili, watoto wa Israili, inni rasulullah ilaikum, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taura, nikisadikisha yote yaliokuja kabla yangu yaliyokuwemo katika Taurati. Aminini changu mie Injili na kisadikisha chote, hakuna kutoa hata kimoja, kama ilivyokuja sijui katika Biblia. Nafikiri maneno yanasema bimaana nini? Kwamba ni heri dunia itoweke kuliko neno moja likitolewa katika Taurati. Wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, musaddiqan lima baina yadayya, nikithibitisha au nikisadikisha kuja kabla yangu Taurati, kwamba kimekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Taurati ile Taurati ilishushwa Musa alayhi salam. Wa mubashiran birasuli yati min ba'di, na kukubashirieni, kukupeni habari njema kwamba anakuja mtume baada yangu mie, ismuhu Ahmad. Falamma jaahum bilbayinat qala hadha sihrun mubin. Sasa uchawi na ndio alivyosema. Kwa hivyo unapoona sasa hivi katika vitabu vilivyotumika na Wakristo wana nini? Agano la Kale na Agano Jipya, Old Testament na New Testament. Old Testament ndio iliyokuja katika Taurati, the five books za mwanzo katika Agano la Kale mwanzo, alafu inafuata kuanzia sita na kuendelea, ikiwa Protestant, ikiwa Catholic, hawana 66 books, hawana 73 books, vitabu maana sisi sura kwetu sisi wao books vitabu na vitabu vya mwanzo ni Agano la Kale vitano, iliyobakia ni Agano Jipya, nayo ni katika Injili wanapoita. Sasa ya Yahya khudh alkitaba biquwa, bila shaka anakusudia Taurat hapa. Ukishike, ukidhibiti na uelezee kwamba nini, utekeleze maamrisho yake, ujue yote yaliyokuwemo na uyafanyie kazi yote yaliyokuwemo ndani yake. Khudh kitaba biquwa, hii ahadi baina yako wewe na Mola wako na utekelezaji unaotakikana kutoka kwako kwa amri anokupa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mfano wake kama tunasoma katika Surati Nisa, Surati Nisa tunaona nini kule katika aya 21? Tukitazama Surati Nisa inasema nini aya Surati Nisa pale?
Kwamba umemuoa mwanamke alafu ukataka kumwacha, ukataka kuchukua kile ulichompa katika mahari. Wa kaifa taakhudhunahu, vipi mnaweza kuchukua kile mlichowapa? Waqad afdha ba'dhukum ila ba'd, mshaingiliana mkajuana vizuri nje na ndani. Wa afdha bainakum, mmemiminiana baina yenu. Alafu akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na wanawake wamechukua kutoka kwenu mithaqan ghalidha, ile ahadi mlompa Mwenyezi Mungu kwamba nitakaa mwanamke huyu mbele ya mashahidi, nitakaa naye kwa salama na kwa wema, na kila mmoja mpe haki yake na kutekeleza yale yaliyokuwa wajibu juu yangu, kumpa yeye haki yake na yeye anipe haki yangu. Hii mithaqan ghalidha, yani ahadi aliyotufundisha Mwenyezi Mungu ataka tutekeleze. Na hii hapa, kwa hivyo khudhu kitaba biquwa, sana maana yake kwamba ya Yahya khudhu kitaba biquwa, lakini sije ikawa kama katika sura al-Jumaa. Sura al-Jumaa unasoma nini? Mathalu alladhina humilu taurata, mfano wale waliobebeshwa Taurati, thumma ikisha lam yahmiluha, hajaibeba. Kamathali alhimari yahmilu asfara, mfano wake kama punda mpakia mzigo nyuma, umeweka nyuma yake sisi kama soji la punda kama lisoji baada ya kutia nazi, mfano umeweka umetiwa vitabu asfara, sufur sufur, asfar ni vitabu hasa vitabu vya dini. Kamathali himari yahmilu asfara, hebu niambie anafaidika inaye kabeba tu nyuma, wala hatekelezi wala hajui wala fahamu. Mfano Mwenyezi Mungu anapiga alladhina humilu, sio wamebeba wenyewe, wamebebeshwa. Tazama basi, humilu taurata thumma lam yahmilu kamathali himari yahmilu asfara bisa mathalu alqawmi alladhina kadhabu biayati llah. Kwa hivyo inapokuja ukizama khudh kitabu biquwa, tazama thumma lam yahmiluha, humilu thumma lam yahmiluha, tazama aksi yake, kinyume chake. Ya Yahya khudh alkitaba biquwa, ichukue kitabu kwa nguvu, kwa nguvu sana. Alafu kisha sema nini? Wa atainahu. Hapa baina almutakallim wal mukhatab, baina first person na second person, baina msemaji na msikilizaji. Halafu kama ilivyokuja tokea mwanzo, kama ilivyokuja tokea mwanzo, dhikru rahmati rabbika ya Muhammad, dhukuru rehma Mola wako katika haya yanayotokezea kuhusu Zakaria na Mwenyezi Mungu kumbashiria mtoto na mtoto akapewa na akapewa utume na akapewa maamrisho kutoka Mwenyezi Mungu ya Yahya khudh kitaba. Hayo yote tazama, linganisha na rehma zilizokuwemo katika hii, na mtume na Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa amri ya kwamba nini, wafundishe watu, waeleze watu, waeleze pale Mwenyezi Mungu alisema ya Yahya, kama alisema ya Zakaria inna nubashiruka, na hapa ya Yahya ina maamrisho alipo khudh kitaba quwa. Halafu baada ya kusha kujua kwamba mwenye kusema ni Allah na mwenye kusikia ni Yahya, na kapewa utume utotoni hapa, ujanani, Hata inasemekana katika athar, wa tena hukma sabia, kwamba walikuwa watoto wanamuita Yahya, twende tukacheze, kale Yahya twende tukacheze, halumma linalab, akajibu nini? Ma lillaib khuliqna, hatujaumbwa kwa ajili ya mchezo sisi. Kampa hikma. Hukma ni hikma. Kwa hivyo tukitizama hapa wa atainao alhukma sabia, na tukampa hukm au hikma au utume kama alivyosema huyu na huyu, hawa na hawa. Kwa hivyo akapewa kila kitu. Alafu tutizame wa atainahu, tunakuja tuna switch from kutoka msemaji kumwambia msikilizaji, baina Allah amri zake na nini na mtume wake. Halafu pale pale hajasema atainaka na tukakupa, imsharudi into third person, wa atainahu na tukampa. Sasa hivi kishapewa amri, sasa sikilizeni nyie mnafuatia habari zake. Wa atainahu na tukampa alhukma, tukampa nini? Tukampa hukum, tukampa hikma. Wa atainahu alhukma sabia. Sabia ni mtoto bado, Wa atainahu alhukma sabia, akiwa ni mtoto. Tumempa hikma angali mtoto. Naam, hapa alafu wanasema nini? Sio hiyo tu, wa atainahu alhukma sabia wa hananan min ladunna Wa al-atf na hanan min laduna wa zakatan wa kana nini taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Hizi zote wa zote tumempa hizi. Yani kaomba nini nimpe mtoto kutoka kwako? Aliposema nini? Aliposema wala makum biduaika rabbi shaqiya inni khiftu mawali warai wa kanat imraati aqim fahabli min ladunka ya rab. Nataka min laduni, wataka kutoka kwangu mie ya Zakaria, basi tutakupa chenye kukuridhisha. Fahabli min ladunka waliya, akamsema tutakupa mtoto ya Yahya, tutampa utume. Wewe unataka mtoto tu, tutampa mtume, tutampa utume, tutampa hikma, tutampa kila kitu, tutampa hanan. Hanan hapa maana nini? Hananan bimaana huruma, hananan kwa maana unasema ni rehma na shafaka, upole na mahaba. Hananan kama ulivyosema almailu ila alkhair, kumili kwenye upande wa kheri daiman, yeye mtu wa kheri tu. Hananan bimaana nini? Affection, alatf, kuna affection. Yani haya yote haya ni yanaingia katika hananan. Lakini Ibn Abbas kasema nini? Abdullah ibn Abbas ni bahar katika ilmu, habr hadhihi al-umma, anasema nini? Kullu al-Quran a'lamu illa thalatha, kullu al-Quran a'lamu, kama ilivyokuja katika riwaya. Anasema Ibn Abbas, najua kila kilicho katika Qur'an ila matatu. La mwanzo hanan, sijaifahamu sasa maana itakikayo kufahamika. Sa hananan waraqim katika sura Qaf, ashabu raqim, yani na ghislin, haya matatu. Lakini kwa kujua tukijuu juu hananan kile lile la kuwa na atfu na rehma. Taban bana mtu mzima kumtazama alikuwa mdogo, alikuwa mnyonge, kwa jicho la rehma na huruma, kwa jicho la kumpendelea kila la kheri, kama ilivyokuja katika hadithi rawahu Tirmidhi, laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, hayumo katika sisi asiwarehemu huko. Hii hadithi inaitwa al-atfu ala as-saghir wa ihtiramu kabir. Heading ya hadithi al-atfu ala as-saghir. Al-atfu maana kuwa na huruma, hakuna wewe ndio mwenye nguvu, yeye ni mnyonge, unamuonea huruma kwa unyonge wake. Al-atfu ala as-saghir wa ihtiramu kabir. Katika hadithi ni refu, lakini Mtume sana anamtoa katika sisi, hayumo katika sisi, laysa minna man lam yarham saghira, asiwarehemu wadogo, wa yuwaqir kabira, na kwa heshima, kuwekea heshima wakubwa zetu, wa yaamuru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, na asiamrisha mema na akakataza mabaya, basi laysa minna. Kwa hivyo hapa huyu mtu amezaliwa na wazee watu wazima. Unajua mambo mengi wanaofanya, ndo kwanza kaolewa, ndo kwanza wadogo wenyewe, baba mama wote na mtoto wanaopata kwa ile hamu yao na jitihada yao, namna gani wanavyoenga enga na kuwashughulikia mtoto wao katika kila jambo. Lakini wewe tazama watu wazima, mtoto analia, atafutiwe chakula apewe, atafutiwe maziwa nini, ngoja niinuke, kiuno kinaniuma, siwezi kuinuka, asubiri wewe mtoto. Hata unajua kila kitu kinachelewa. Kwa wazee kumlea mtoto si kama ujana katika ujana. Sasa ukitizama anahitajia msaada. Sasa ile mfanya kazi atusaidie, hatuwezi sisi watu wazima. Apate mtoto katika umri. Kwani hikma kubwa Mwenyezi Mungu kujalia wanawake kuingia katika menopause, kuingia katika wakati ambao basi wasizae, maana kishapindukia 45, 47, 50, خلاص ulezi unakuwa mgumu. Si kwamba hawezi, wanaweza, lakini si kama anapokuwa miaka 20, 22, 25, 30. Anakuwa na jitihada kubwa mama katika kumzama mtoto, hasa mama na pia baba. Sasa wote wawili wazee, yule aqil na mtu mzima, sijui anasema kama riwaya sijui kapindukia miaka 90 na yule bwana kapindukia 120 Zakaria, na mtoto anapata. Sasa hii hanano utaipata wapi? Kwa kidogo wanahitajia help, msaada unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Nyinyi mmetaka miladuka walia, utaka kutoka kwako ya Rabbi, sio unasema la, sisi tunampa hanana min ladunna wa hanana min ladunna, kutoka kwetu, sio hanan tu na huruma, wa zakatan, na tutampa utakaso. Atakuwa mtoto aliyetakasika, Katika kila kitendo chake alichokifanya, katika kila atendacho, ni mtoto aliyetakasika. Bali sio hivyo tu, wakana taqiya, alikuwa mcha Mungu mwenye kuogopa kila baya, akawa anajiepusha nalo, anamcha Mwenyezi Mungu. Attaqwa bimaana ittaqu, ij'al bainaka wa baina Allahi wiqaya. Lama sema ittaqullah, ij'al bainaka wa baina Allahi wiqaya, ittaqu an-nar allati waquduha an-nar an-nas wal hijara, ij'al bainaka wa baina an-nar wiqaya. Wiqaya nini? Prevention. Wiqaya maana nini? Kinga. Jalia baina yako wewe na Allah kinga. Sasa jalia kinga na mimi nataka kukurubia kwa taqarrubu ila Allah vipi sasa? La, ittaqi ghadab Allah, zile sifati zake za ukali wake na ghadhabu zake na kuadhibu kwake na nini, la, weka kinga baina yako kwa kumcha na kutekeleza maamrisho yake. Ndio maana yake. Kwa hiyo kana taqiya, hakuna baya utakaomkamata kwa Yahya kulifanya ila khairi tupu. Wakana taqiya. Lakini jua yote haya ikiwa hanan min ladunillah, min ladunillah, min ladunna alivyosema Mwenyezi Mungu, na kapewa nini sifa zote za utakaso, zakatan, kapewa ucha Mungu, bila shaka atakuwa bara biwalidayhi, atakuwa ni mwenye kufanya wema kwa wazazi wake, atafanya wema wazazi wake, walam yakun, wala hajawa kinyume cha wema, atakuwa jabbar, atakuwa jeuri, atakuwa asiya, mwenye kuasi kupindukia mipaka, hakuwa la jabari wala muasi. Na hizo zote katika jumla nini ya malezi, tarbia ilahia kwa huyu Yahya. Na yote haya wasalamun alayhi, na amani itakuwa juu yake. Wasalamun alayhi, na amani itakuwa juu yake. Yauma wulida, siku ya kuzaliwa, wa yauma yamutu, na siku ya kufa, wa yauma yub'athu hayya, na siku ya kufufuliwa. Salamu alayhi, amani itakuwa juu yake. Amani itakuwa juu yake. Amani kuzaliwa. Hebu afikiri, asingelitoka introduction yote ile, utangulizi wote kwamba kaomba dua akaja kuambia watu akaambia hutoweza kusema na nini, ikawa watu wanajiprepare kumpokea mtoto kwa heshima na taadhima, au sio? Tuseme pap kaja mzee pa huyu tumepata mtoto, Mwenyezi Mungu amwita Yahya. Jua kwamba watakubali, lakini sasa huyu mtoto tamru huyu mama tasa, baba mtu mzima huyu, vipi atapata mtoto? Atatuhumiwa, tuhuma zitakuwa nyingi. La, tumjalia salamu siku ya kuzaliwa. Salamu ile ni amani aliyoipata nini? Tokea kabla, tokea kushika mimba tu, na Mwenyezi Mungu amempasha ili nini? Awarifu na watu wakae tayari kumpokea mgeni mtukufu. Kwa hivyo ilikuwa salamu na amani juu yake siku yeye siku ya kufa, na katika amani. Je, mnafikiri kwamba yeye Yahya ameuliwa na yeye akiwa kijana mdogo bado ameuliwa kafa shahidi? La, yuko katika amani, katika amani. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, ahya'un walakin la tash'urun, hawahisi lakini ahya. Kwa hivyo wako katika amani kabisa, na si kwa kufufuliwa ndio watapewa vyeo vya juu katika pepo. Hii inaingia katika salamu hapa. Lakini kitu muhimu hapa, wa yawma yubathu hayya, kitu muhimu cha kuzungumza sasa, hii tumepita mbio mbio kwa sababu pia tutakuunganisha na kisa cha pili, kwamba hapo wadhkur fil kitabi Maryam. Tunaacha kisa cha Zakaria na Yahya, tunakuja wadhkur fil kitabi Maryam. Wadhkur dhikru rahmati rabbika, mshataja moja Zakaria na nini sasa wa na hii dhikru rahmati rabbika ya pili wadhkur, namtaje wadhkur nini fil kitabi. Katika hapa kitabu si ni Qurani, kule kitabu Taurat, khudh alkitaba biquwa ya Yahya, khudh alkitaba biquwa. Hapa tunakuja nini? Taurat, Qurani sasa. Ala kitabi Maryam, mtaje kanakuja katika Qurani, fil kitabi Maryam. Kisa cha Maryam tofauti na kisa cha Yahya na Zakaria. Mjue kwamba Yale yote yaliyopatikana chanzo ni Maryam. Inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Hunalika ndo kakimbilia mbio kwenye mihrab, daa Zakaria rabba, na akaja yote result yake ile. Sasa yale mmeyapokea vizuri. Je, atapokuwa huyu ambaye anasema Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab atakuja na mtoto bila baba, na kule miujiza mitupu, baba mtu mzima, mama tasa. Je, mtakutia ila? Haya itakuwa mazungumzo inshallah kwa darasa ijayo. Bihadha naktafi, wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.